Hatujambo, hamjambo popote mlipo. Leo ni siku nyingine njema, siku ambaye tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai na nguvu na afya. Wiki hii niko na ujumbe mfupi kuhusu neno la Mungu na nitasoma katika kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 18, and we shall read the verse 21. It's all about the tongue. The message we have today ni ulimi wako. Na before I go to the word, nataka tufikirie juu ya ulimi as just people, not experts, not doctors, not engineers. When I look at the tongue, mimi naona ulimi, I use it to taste. Nikitaka kujua utamu wa kitu, ninatumia ulimi. Kama ni kitu kali ama ni sweet, ni ulimi tu utanisaidia. Ninatumia tena ulimi kutema mate, kutupa mate wakati unasikia harufu mahali ambayo haifai, ni ulimi unafanya so that you can throw out the saliva. Again, the same ulimi ndio inakusaidia kumeza the same saliva plus other foods and the juices and liquids. It's not easy bila ulimi ukameza kitu, na kama utakimeza utapambana sana. For example, the crocodile. I understand the crocodile haina ulimi and therefore haiwezi tafuna kwa sababu haitameza, haina ulimi, so it swallows mzima mzima tu hivi hivyo. So ulimi, jinsi tunaenda kusoma hapa, ni kitu, let me say how God used ulimi wake kwa matamko, kwa matamshi tu alikuwa anaumba, ana create ulimwengu, aka create mbingu, aka create mambo ya maji, mambo ya milima, just by kutamka. Alikuwa anasema tu na iwe, na iwe milima, na iwe maji, na iwe. You can see that's a very strong tongue, powerful. Can we have this? Na inakuwa. Shall we have this? Lakini wakati alifika kwa mwanadamu akasema we shall make, which means sasa he took time. Mungu alichukua time kutengeneza mwanadamu, si kwa ulimi. Mwanadamu hakuwa, si kwa matamko. Na sasa kwa sababu akatengeneza mwanadamu kwa sura yake, ndiposa akampa tena some power in the tongue ambayo tuko naye. Tongue ambayo tuko naye iko na power fulani ambaye Mungu ameweka. It's up to you to use this power accordingly. Unaweza itumia vibaya ama uitumie vizuri. Na kama sijaenda kwa mambo mengi, kuna wale mnatumia tongue kivingine. Kuna wale mnaweza kutumia midomo yenu for kissing, hiyo ni bado ni ulimi tu uko pale. Kuna wale tunatumia ulimi wetu tunapozungumza kusema uongo ama vitina, eh? Kusema mambo ambayo hayafai. Na kuna wengine tunatumia ulimi vizuri kwa kuzungumza. Walimu, kuna walimu Ninawapa pongezi walimu popote mlipo, because without ulimi hauwezi fundisha, you cannot. Take an example ya mtu ambaye ulimi iko na shida, wale bubu ambaye hawezi tamka kitu usikie, they cannot teach. Vile vile ulimi, mama huanza kufundisha mtoto mdogo kwa ulimi tu, sema baba, mama, ba ba ba, bu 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 bu, anafundisha ni ulimi. Na mtoto akiwa na kosa na ulimi utaanza kujua mapema, kwa sababu unamfundisha, unatamka na unaona mtoto naye hashiki na harudii. Kwa muda miaka ikienda utagundua there's a problem na ulimi wa mtoto. Hata baadaye pengine itahitaji surgery ndio huyo mtoto azungumze. So neno inasema namna gani hapa? Hebu sikia that verse 21 of 18 in chapter 18 in Methali, Proverbs. Inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Anasonga mbele na kusema na hao waupendao watakula matunda yake. Hebu sikiza. Ati ulimi huu una uhai na vile vile una mauti. Pengine tu kwa muhtasari, very quickly, kama utakiri, usipokiri dhambi zako, na kukiri ni kwa ulimi, usipokiri kwa ulimi huwezi pata uzima, maana dhambi ni mauti. Ukiwa katika dhambi wewe uko kwa mauti. So usipokiri by use of your tongue huwezi pata uzima, huwezi pata msamaha. And therefore if umekiri na Mungu amekupa msamaha na sasa unatembea kati ya mapenzi yake na unafanya mapenzi yake, sasa ulimi wako una produce just one thing. Kwa waliookoka, ulimi wako una produce just one thing ambayo ni uzima, baraka, mambo mazuri. Wewe sasa ni mtu wa kuzungumzia mambo mazuri. Kama umeokoka, umesamehe, umekiri kwa huo huo ulimi, umetumia ulimi wako kukiri ili kuondoa mauti yako. Na ikiwa haujakiri kwa ulimi wako, unaendelea kufanya kuishi katika dunia, wewe umo kati ya mauti. Sasa hebu niambie, na wengi wanasema ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza wacha moto hata msitu mkubwa ukaungua. It is true. Sasa imagine jinsi ulivyo na ulimi kiungo kidogo katika mwili hivi, eti ukose uzima wa mbinguni just because you never used your tongue nicely. You never regarded your tongue as important as with the importance that God gave it to you or to me. So mambo mengi katika jamii yanatendeka katika dunia. Ni ulimi tu, ni ulimi tu. Unaenda mahali mtu anakuambia fulani alisema, yani fitina, fulani alisema, umesikia ulimi. If only everybody can use the tongue wisely, and not just wisely, uitumie kama umekiri, wakati inabeba tu uzima peke yake, we will have no problems. Hatutakuwa na shida na jirani yako, hutakuwa na shida na marafiki, hutakuwa na shida na nani, maana you have used your tongue correctly. There are many ways we need to tame our tongue. Many, many ways. But these ways hutajua na huwezi jua until umekiri. Because unapokiri is when Mungu anakupa Roho Mtakatifu ambaye atakupa wisdom to use your tongue to bless, to use your tongue to teach, to use your tongue to advise, to use your tongue to preach the word, to use your tongue katika njia ambazo zinafaa. Lakini unasikia mtu umetumia your tongue, umeita mtu umbwa, umeita mtu mshenzi, unaambia mtu neno, wewe hauwezi. Unaita mtoto wako ambaye anasoma, wewe ni ng'ombe, kwa sababu unaanguka mitihani. Whatever the power of the tongue plants, kung'oa ni shida. Na wengi tumeshapanda mambo haya kwa watoto wetu, na kung'oa hatuwezi, na hatujui, hata hatuwezi kumbuka kama tulifanya. We can't remember ya kwamba tulipanda maneno ya laana kwa watoto wetu. You can't not remember. So I want to advise quickly wazazi ambaye mlio mambo mnayoona sasa ikitendeka kwa mashule and other places, please move very fast and withdraw matamshi ambayo mnaweka kwa watoto, matamshi ambayo mnatumia kwa watoto hayajengi. In any society, mahali watu ni waongo, watu ni wa fitina, Hiyo ni kazi ya ulimi. Hiyo ni kibiriti, ni moto ambayo unawasha, unaleta shida katika jamii. Ni ulimi huu ambayo unahitaji kuomba kwa Mungu. Imagine, just to pray. Ni ulimi katika mazungumzo. Ulimi translates your inner you, the inside of you. If you want to know you, tunasikia unasema nini? That's how you are inside you. Therefore, kama ndani yako kunatoa moto, unatoa moto ya kuwasha, kuharibu, then that's you. Kama unatoa ndani uhai, mambo mazuri, mambo ya kujenga, we will see. So ndiposa ikaandikwa hii mambo ya ulimi, and there are many verses in the Bible ambazo zinaongea juu ya ulimi, si moja hii peke yake. There are several, several and several. So ni vizuri toka sasa, hebu soma. Soma kutumia ulimi vizuri.